Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh, wapendwa watazamaji wa Kishki TV, karibuni katika kipindi chetu migogoro ya ndoa na utatuzi wake. Leo tunazungumzia kuhusiana na dada yetu mwanamke, inapotokea matatizo katika nyumba yake, basi si vizuri kusema maneno yafuatayo. Haya maneno niliyazungumza katika kipindi kilichopita, lakini naanzia hapa ili kwa ufahamu zaidi, yani apate kukaa vizuri katika vichwa vyenu na muyafanyie kazi. Si vizuri mwanamke kumwambia mume wake wakati wako katika mizozo ya ndoa, kumwambia kwamba wewe kama ni mwanamke, kama wewe ni mwanaume kweli, basi niache. Kwa matatizo tu. Matatizo huwa yanatatuliwa, lakini matatizo yakitokea sio sababu ya kuvunja ndoa. Ziko sababu ambazo zimewekwa, zikitokea hizo basi mwanamke anaruhusiwa kudai talaka. Kudai talaka kwa mwanamke, kudai talaka kwa mume wake bila ya sababu ya msingi, sababu ya kisheria ni haramu. Na ile kusema kwake tu kama wewe ni mume kweli niache au niache, ili jambo hili litamkosti mwanamke hata kidini. Maana Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema ayuma mra'atin sa'alat zawjaha talaqa min ghairi ma bas, mwanamke yote aliyemdai, aliyemwomba mume wake talaka bila ya ubaya wowote, bila ya sababu yote ya msingi ya kisheria, basi mwanamke huyu ni haramu kwake hata kuisikia ile harufu ya pepo. Maana yake kwamba haingii peponi. Sasa wewe kumbuka, ni mara ngapi ushamwambia mumeo? Labda unaweza ukajiuliza, sasa babi Shekhele, mimi nishamwambia mume wangu lakini hajaniacha, sasa hiyo pepo ndio nitaipata? Sasa hili nipigie simu 0654 10 90 61, utapata ufafanuzi, kwa sababu wapo ambao wananiangalia sasa hivi hapo washasema hayo, lakini kwa sababu wanaume wenyewe ni wanaume kweli hawakuwaacha. Sasa je, ndio imefutika hii? Nipigie simu 0654 10 90 61, nitakwambia. Na kama waona ni jepesi tu, hali yake umekaa hivi hivi, shauri yako. Tukaja kwa upande wa mwanamume. Mwanamke ashasema hivyo, kama wewe ni mume kweli niache. Sasa kwa mwanamume tunamwambia hivi, mwanamke atakapopiga kelele, atakaposema maneno hayo kukwambia kama wewe ni mume kweli basi niache, kinachotakiwa kabla hujasema kitu, kwanza mpe bonge la tabasamu. Hii tabasamu ina maneno, tabasamu hii ina mambo, soma ala pake hapa. Ukishatabasamu alafu neno linalofuata mwambie, mke wangu, mimi ni mume kweli, sitokuacha. Sio sikuachi, sitokuacha. Yani sito. Kuna tofauti ya sitokuacha na sikuachi. Umeelewa wewe mwanaume? Sio kiambiwa tu. Saa nyingine yule binti ni hasira, na kwa sababu hajitambui, mara pengine anakuambia hivyo machozi yanamtoka, au anakuambia hivyo kama wewe ni mume kweli niache, hakimbilii kokote, akukimbilia wewe. Asema maneno hayo alia tena amekurukia wewe. Kweli ataka kweli talaka. Kuna wengine wanataka kweli, wengine hawataki kweli. Kwa hiyo ataka kweli, hataki kweli, wewe kuwa mume kweli, mwambie mke wangu, mimi ni mume kweli, sikuachi. Wallahi kama ndoa zitaenda hivi, mbona tutafika mbali. Lakini kuna watu, kuna wanaume pale alipo aomba aomba yule mke aseme, tayari asumbuliwa, kuna kidemu cha msumbua huko. Sasa si unaoe mimi mke, mimi siwezi kwa wake wawili, natafuta huu tu kijisababu tu fulani hivi nimwache. Sasa wewe hujui, kama tulivyosema moyo wa mtu msitu, wewe hujui kwamba mumeo pengine anatafuta kisababu tu, wewe mwenyewe naye pengine wajaribu. Kama wewe mume kweli niache, waachwa. Mimi nimetania tu, mkula huu na hasara juu imekutoka hiyo mwanangu. Kuna changu doa anamsumbua huko. Tena waume hivi sasa wapewa hela. Wewe umekaa nyumbani unaletewa na nini? Kuna watu huko akifika kashanunua juisi, anapakiwa kwenye magari ya fahari, anapelekwa huku na nini, anakuja na hela, anakununua unachotaka. Hela wala si yake yeye, apewa kule. Bado tu ile kumuoa yule. Alafu ile tamadudu haya.
Mwingine ana huruma, mke wangu, mke wangu, lakini afanya mambo ya ajabu. Sasa na wewe naye unafanya mambo ya ajabu. Kuwa makini dunia, angalia alama za nyakati. Kwa hiyo mume kweli ni yule ambaye akiambiwa na mke wake, kama wewe ni mke kweli basi niache, naye amwambia mimi ni mume kweli, huku anatabasamu, sikuachi, na anamfanyia mambo mazuri tu, na mistari pia akampiga pale. Kampiga mistari pale, ametoa macho na machozi yamtoka, ametoa macho hivi, atakubeza basi yo, liole sijui nini, si unajua tena wanawake yameisha tena. Atakutafutia mwenyewe juisi akuletee, sijui nini akuletee. Baadaye kama ana akili sasa, kwa wanawake wenye akili, anakuja kuomba msamaha. Kwanza muomba msamaha Mwenyezi Mungu. Ile nilosema amenipigie simu, ngoja niiseme hapa hapa. Muombe msamaha Allah Subhanahu wa Ta'ala, uliyofanya ni makosa kumdai mume wako talaka. Muombe msamaha Subhanahu wa Ta'ala, kisha unakuja kumwomba mumeo. Mume wangu zile ni hasira nani. Lakini kuna wake wengine hawakufunzwa, hawajitambui, yeye aona ndio amekwisha. Kumbe kuna kitu kinaitwa judhurul mahabba taqtauha alisaa, mizizi ya mapenzi inakatwa na tabia mbaya. Mapenzi ni kama vile mti umeota una mizizi, ukimuudhi mwenzako hivi, mwanamke akimwambia mwanaume kama wewe ni mume kweli niache, hii ni kero si kero, ni maudhi si maudhi, ni maudhi. Mzizi mmoja umeshakatika pale, alafu ndo wakaa hivi hivi, mume hakukuacha kweli, basi hata msamaha hukuomba, unaenda hivi hivi tu, kuna mzizi ushakatika, kuna doa pale kwenye moyo wake. Lakini futa na hili, ushakumbuka nilimwambia niache na bado nampenda na hakuniacha mume wangu yale kwa sababu ya hasira, unamuomba radhi mpaka unahakikisha kwamba nishakusamehe mke wangu, mimi simekwambia mimi mume kweli. La takhruji min almanzil, usitoke nyumbani. Kuna wanawake akigombana na mume wetu akimbia nyumba, wala hakufukuzwa hapo nyumbani. Haya nayo mapya, mtu kafungasha kabisa, ugomvi tu, mtu kafungasha, yani analeta ishara kwamba mimi sikutaki, niache, kumbe amtaka mumewe. Aliyekwambia kwamba ukigombana na mumeo ufungashe utoke nyumbani ni nani? Yote ni kwamba kina dada, elimu za ndoa jamani, watu wafundishwa kukata viuno tu hapo kitandani, watoto wa kike mahodari, maana makungwi wengi kazi yao kufundishana mambo ya mauno tu hapo. Lakini mambo kama haya, mauno bila maneno mazuri yatakolea kweli? Maana maneno mazuri ukichanganya na mauno ndo pakolea, lakini viuno vingi na nini, lakini hakuna maneno mazuri, hata hiyo raha ya viuno utaiona. Lazima tufunguke. Mtanishangaa wengine, huyu baba Kiruwasha vile nini, wasanii uko wanasema maneno ya ovyo ovyo, hamwasemi. Mpaka watu wa siasa pia wana maneno ya ajabu. Si mashehe ndio tuseme, tutafunguka madhara tutukane, ili mpate kutuelewa. Ndoa za watoto wetu zinaharibika kwa kuficha ficha mambo. Lazima tuseme, sisi ndio madaktari wa familia hizo. Tusiposema madaktari watatoka wapi watakaozitibu familia? La takhruji min almanzil, mwanangu, ukigombana na mumeo usitoke nyumbani. Hata ukitoka pale nyumbani ukaenda kwa nyumba ya jirani, yani wamkimbia mumeo, umegombana hapa, wewe mume akimbilika. Kwanza umetoka pale bila ruhusa ya mume. Mwanamke yoyote anayetoka kwenye nyumba yake bila ruhusa ya mumewe analaaniwa na malaika. Laana za malaika unaziweza wewe? Na wadhuhuri pia waswali huko huko eti kwa shosti, umegombana na mume, swala gani hiyo? Umemkimbia mumeo eti unaenda kuswali kwa shosti, amekupiga. Si maneno tumegombana, hajakupiga, hajakudhuru, ni maneno tu. Watoka eti wao. Sasa hawa wanaofanya hivi ndio waongo. Akifika, kanifukuza nyumbani, kanaambia sio wewe mtoto, mbona muongo wewe? Unachukua dhambi juu ya dhambi. Uongo ni dhambi, kumsingizia mtu ni dhambi, kutoka nyumbani ni dhambi, dhambi juu ya dhambi, kwa upuuzi tu uliokuwa nao. La takhruji min almanzil, usitoke nyumbani. Wewe ndio kutatua ule ugomvi. Na kati ya mume na mke, ambaye ni mwepesi kuutatua ugomvi ni mwanamke, kwa sababu sisi wanaume hatuna letu kwenu. Nyinyi ndio wa kutukamata sisi. Mwanamume hawezi na mtoto zaidi ya mke. Kuna watu ni wakali, hebu angalia, kuna walimu ni wakali kweli shule huko, kitu kidogo kachapa sijui nini, lakini akifika nyumbani apigwa makofi na mke. Kuna watu maafande, afande mkali kweli kweli, lakini akifika kwa mkewe ashikwa kichwa vya katulia kimya. Nyinyi Sasa wewe wamkimbia mume, uenda kule, umeshindwa tu kumkamata mume kwa sababu huna elimu hiyo. Watafuteni watu wenye elimu za ndoa wafundishe, mkae na nyumba na waume zenu vizuri. Alafu pia nyinyi mkikaa na waume zenu vibaya, mtasababisha na watoto wakae na waume zao vibaya, kwa sababu kungwi namba moja wa kumfundisha mtoto wake wa kike ni mama. Sasa mama wafanya hivi, mtoto wako wa nani wa kike atakaa kweli nyumbani kwake? Na yeye pia likitokea tu tayari naye akashaondoka nyumbani, anakimbia. Sasa ya nini yote haya? La takhruji min almanzil. Narudia tena hapa hapa, usitoke nyumbani hapo ukaikimbia nyumba kwa sababu wagombana na mumeo, pana ugomvi. Urekebishe, utengeneze, tatua matatizo. Matatizo hayakimbiwi. Ni kama vile adui ameingia nyumbani kwako, utamkimbia? Pambana naye. Hakuna ndoa isiyokuwa na matatizo. La takhruji min albayt lianna dhalik, kwa sababu jambo hilo lina nini? Tukutane katika kipindi kijacho, tutaongea zaidi hasara ya jambo kama hili unalolifanya. Wa hadha, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Elimu ni namna ulivyowaidhika na kubadilika. Ili kuelimika na kuwabadilisha wengine, tafadhali ifuate hii kwa ukamilifu wake. Tembelea chaneli yetu ya Kishki Online TV. Pia usisahau kusubscribe ili uweze kuyapata haya na mengine. Kishki TV, nuru ya dini yako.